Sifa. Jumapili tulijifundisha kuhusu nini? Halo. Wale tulikuwa Jumapili tulijifundisha kuhusu nini? Tulijifundisha kuhusu kansa. Bwana Yesu apewe sifa. Kansa ni mtu anazaliwa nayo. Kila mtu ako na kansa. Inategemea kile unachokula na mahali ambapo unapoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikaona kwamba watu wengi wanasumbuka kuhusu kansa, wanajiuliza ilitoka wapi na inaenda wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kansa ni mdudu mbaya sana. Kansa anaua. Sema amen. Basi kansa itategemea jinsi vile wewe mwenyewe umekaa na malisho unayakula. Nikawafundisha ya kwamba kuhusu kansa, mambo na kuku wa miezi miwili mitatu amekisha kuliwa. Huyu kuku anadungwa shindano, na anapodungwa shindano huyu kuku anafurahi, yani ananenepa haraka, mafuta yanajaa haraka haraka ndani, na kisha anafika mtu wa kuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ndivyo hivyo mwanadamu huishi katika maisha tuliyo nayo sasa. Na maisha mwanadamu tunaishi wengine kama kansa. Tumekosa kukimbilia vaksini ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana inategemea jinsi mwenyewe unavyojiweka. Nikamwambia kansa hupatikana katika vitu vingi, hata sex sana ni kansa, hata mambo na hii ndogo ndogo, wewe mama nini kuachilia uterus yako muda mrefu pasipo linaita naina, kansa utapata. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mama amepata sabia kansa ya nini? Ya uzazi. Sema amen. Kwa hivyo inategemea na mambo mengi vile mwenyewe unavyokaa. Ni rahisi upate kansa. Na maisha tuliyo nayo sasa ni rahisi sana kansa, mpendwa, upokee. Ni kwa sababu wengi hatutaki kazi mzito, wengi hatutaki kuchokeshwa, wengi hatutaki kufanya kazi zilizo ambazo zinastahili mwanadamu afanye. Unapoambiwa ni kazi, unaona kwamba ni heri nikule chipsi, wacha nikule mimi kuku ya broiler, wacha nikule nyama yangu nzuri yenye mafuta. Hautaki kazi nzito, unataka kazi nyepesi. Dada yangu, ndugu yangu, kansa itakuwa zaidi. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo niliweza kuyaguzia siku ya Jumapili. Jumatano nikaguzia about vaccine. What about vaccine? Tuko na daktari. Daktari yuko pale hospitalini. Hospitalini yule daktari ndiposa asiambukizwe na magonjwa yoyote, anaposhughulikia mgonjwa lazima awe amejikava na amedunga vaccine. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa ninakula ndani ya kisayansia sana. Nikamwambia Mungu, what about vaccine ya mwanadamu? Bwana Yesu apewe sifa. Nikaingia ndani ya katika neno la Mungu, nikapata vaccine ya Mkristo ni injili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tunapotea ni kwa sababu hatuna vaksini ya kutosha katika mwili wetu. Kuna watu wengi tunaangamia, tumekosa vaksini ya Roho Mtakatifu. Umekimbilia mambo yako ya dunia, ndiposa unapata watu wengi, mtu ameingia kanisani vizuri, badala ya akae asikilize vaksini ya Mungu, anatoka na vilomboto nje, vilomboto vya vikwazo, vilomboto vya masengenyo, vilomboto niliyosikia, unapata zinaanza kukuma. Ni kwa sababu umetafuta mambo yako kule nje, haujatafuta vaksini ya Kristo. Haleluya! Basi Mkristo wa Mungu, ni vizuri siku zote tukae katika neno la Bwana. Neno la Mungu ni nzuri unapojificha ndani yake. Tusijifiche katika maneno ya viroboto nje, itakuuma. Usijifiche katika choo nje, itakuuma. Kimbiliane vaksini ya Yesu Kristo. Hata daktari awe mahali hapa, hata ndugu yangu anguke, damu inakutoka, uende uko na HIV, haitagusa daktari. Hawezi kudhuriwa na ugonjwa wowote kwa sababu tayari ako vaksini. Je, Mkristo, vaksini yako ni nini umeshika ndani yako? Mimi nimeshika vaksini yangu ni Yesu Kristo, maana hiyo ndio kinga yangu. Wote atakapoenda ataniongoza. What about you? Haleluya. Basi nikaona watu wengi wanaangamia na watu wengi wanapotea kwa kukosa kujiuliza, what about me?
Unakuta umejirudi katika maandiko, unakuta kwamba umesimama imara, unakuta kwamba umeendelea mbele, kwa sababu vaksini ya Yesu inakuzingira na inakutawala, inakuficha ndani ya mabaya. Unapokutana kwa mabaya siku zote haupatikanangi kwa sababu ya vaksini ya Yesu Kristo. Lakini ukiona kila wakati unapatikana katika mitego za shetani, jua ya kwamba vaksini bado uliyopata, maybe ulipatiwa kanusu dose, hajafika bado. Unastahili upate full dose. And you know what the meaning the full dose? Kuna shindano ya kwanza, kuna shindano ya pili na kuna shindano ya tatu. That is full, full dose. Mtu wa Mungu, hiyo vaksini zote umepata? Halo? Vaksini zote umepata? Maana inastahili unapopata vaksini ya Yesu Kristo, haustahili popote utakapopatikana kwa mabaya, unapatikana katika mazuri. Dada yule, ndugu yule alitekeleza jambo hili. Maana siku zote tunamuona kwamba mchungaji wetu Moses ambaye ako mahali hapa Atwoli, tunamwona kila wakati yuko mahali pale CBD, akikosa CBD anaenda mahali pale pengine, ili kutafuta mtu wa Mungu, kutafuta uso wa Mungu, anatafuta vaksini kamkinge. Je, wewe mtu wa Mungu uliye mahali hapa, vaksini gani unayotumia? Umemaliza dosi zako? Tuishi katika neno la Mungu, tusimame katika matakwa ya Yesu Kristo, tutajiepusha na vitu vingi. Unapokupokea vaksini ya Yesu Kristo ambaye ni injili ya Bwana, na utembee kulingana na matakwa ya Mungu, hakuna mahali popote mpendwa utapatikana katika mabaya. Siku zote utapatikana katika mazuri. Neema ya Mungu itakufunika. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba popote alienda alitenda mema, na hata wewe mema yataanza kuonekana uliyeyatenda wakati wa kupokea vaccine. Wacha kukaa pale nje, hakuna vaccine unapokea. Vaccine unayopokea pale nje ni ya vikwazo. Weka tu wale watu ambao wako nje wa saizi, kama watakuja mahali hapa, kama mwingine aongeleshi mwingine. Na ndio maana huwa tunapenda watu kuingia ndani ya kanisa. Wacha tujifundishe neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu amenigusa mahali hapa sana, akisema kwamba mnaniona jinsi nilivyo, ya kwamba mimi niko flat. Itategemea na flat ulio nayo. Wewe unaweza kuwa ni flat, lakini vaccine ya Kristo wewe bado hujazingatia. Sema amen. Unamalizwa na wanawake. Haleluya! Yeah! Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambia kwamba yule mtu ambaye si tunaangalia kwa sayansi, mtu ambaye ukimwona ako na ridaita mai bado yeye sio sana apende kutembea, lakini mtu ambaye ni mtu ambaye anapenda hapo sana. Haleluya. Tena inategemea. I can teach you even right now. Vaksini ya Yesu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona bado mtu ako na ile mwili bado ni ya mama, bado ako naye, tumbo bado iko hapa, bado iko. Wewe si mtu ambaye kwa vaksini haiko sana pale kwa hiyo nyingine. Hapa akienda akifika kona fulani anasikia nguvu zimeisha, anaanza kwanza kusweat kwanza. Lakini huyu anaenda mpaka asubuhi. Anaweza lima shamba mpaka asubuhi. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ya kwamba mafundisho ya leo ya kwamba tujifundishe kuhusu vaksini ya Yesu Kristo. Kama jinsi vile daktari amejikinga na dawa katika mwili wake, na wewe jikinga na Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Uache Bwana awe kielezo ndani ya wokovu wako. Mungu atakutetea popote utakapokanyaga. Unapomshika vaksini ambaye ni Yesu Kristo, utayashuhudia mema ya Bwana bila wewe kupungukiwa na chochote. Utamuona Mungu akitenda, utaona milango yako akifunguliwa. Hautakaa ukilaumu mtu ukiuliza ugonjwa ulitokea wapi, ni kwa nini Moses alikufa, ni kwa nini Flora anagonjeka, ni kwa nini fulani anaumia. Vaksini ya Yesu Kristo, haleluya! Kuna magonjwa mengine yanaweza kuja ndani nyinyi, wachana na nyinyi wote. Yangu ikikuja ni hata ukiniona nikiumia ni kazi ninayofanya. Sasa vaksini yangu inatokana na madhabahu. Sio kila mtu hapa ni madhabahu. Kwani madhabahu inakaliwangwa na nani kama sio mimi peke yangu? Because when I see you are so children, Bwana Yesu asifiwe. Just look yourself. Kwa nini sikuruhusu watu kukalia mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki yale mapigo yanayopigika kwa sababu yako na yale mapepo yanatoa mahali hapa. Mimi ninabebana naye nikienda naye kwangu nyumbani. Nikiangalia nyinyi wengine bado mko wadogo, mkikaa mahali hapa mkianza kubebana, kesho kesho ndio mtasema askofu anachukua. Kesho kesho madhabahu hiyo inaua. Hakuna madhabahu kuwa. Na ndiposa nilijitenga nikasema kaeni huko, nikae hapa nibebane peke yangu. Sema amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, neno la Bwana linaenea kama magonjwa ya kansa ya shetani. Shetani kazi yake ni kupuliza na kuharibu. Shetani kazi yake ni kuua. Shetani hafurahii mtu kukua na kuendelea. Wakati kansa imeingia ndani mwako, inapoingia ndani ya mwili wako inaenea haraka sana, especially ikiingia katika tumbo, kansa inaenea haraka sana. Wewe mwanadamu, maisha yako duniani inakuwa mafupi. Beta yule kansa anayepata matiti, maana atakata matiti na kuchoma zile cells isitoke haraka mahali pengine. Atachukua muda. Yule hata akianza chemotherapy atakaa kwa muda, anaweza kukua maisha yake mengine karibu zaidi miaka 10, Mungu akimwongeza. Lakini maisha ya kansa ambaye ni ya kishetani huenea kwa haraka sana, kwa dakika ndogo sana. Sawa na wewe mwanadamu uliokoka, dhambi unapotoka pale nje, dhambi inakuotea. Wanayokaa nje, dhambi mara nyingi inawaotea mlangoni, na dhambi inapokuonea inatembea kwako haraka sana. Mtu anakosa kuelewa, aya, huyu ndugu mzuri, mama mzuri, amevaa vizuri, anaweza kuadhirika namna hii, anaweza kusambaza maneno haya. Unajikuta ukiwa mahali pale, mpendwa, ni vizuri ya kwamba tukae katika neno la Mungu. Neno la Bwana litakufunika, neno la Bwana litakupeleka mbali. Utaona ukuu wa Mungu ukikaa imara katika neno la Bwana. Sema amen. Kutoka ndani ya dhambi, kimbilieni vaksini ya Yesu Kristo. Ndani ya vitina, jinsi vile mama wetu amefundisha asubuhi ya leo, amefundisha vizuri sana. Kujiepushia hiyo ni kutoka ndani ya hayo maneno. Chukueni tiba ambaye ni Yesu Kristo, akae moyoni mwenu, awaongoze, awapiganie, awafungulie milango yenu, ndiposa mtakapofunguliwa na kusimama katika neno la Mungu. Hakuna wakati utayaona mabaya ya huyu, bali utakuwa unayaona mema tu. Unaona mwenzako ni kama wewe, utakuwa umefunika, maana umeshika neno la Mungu ndani ya undani na uaminifu, umetembea katika neno la msalaba ambaye ni Yesu Kristo, neno la msamaha, neno la ushindi kwa Bwana, unapata umefunguliwa na maisha yako, hautalaumu mtu mwingine wowote ule. Sema amen. Haya, hautalaumu kanisa, oh, imeua askofu, imeua fulani. Hapana, wapi imeandikwa? Wapi kanisa itakufanya ukufe? Kuna mahali imeandikwa? Hakuna. Wewe unapoongea unayatoa wapi? My brother, wapi? My sister, wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mafuta unakula, that is a poison. Itakumaliza hata wewe siku moja. Sema amen. Hiyo mboga unakula ambayo unapendelea mtu mzuri, itakumaliza siku moja. Itakuwa ni kansa imekupeleka pole pole. Nani atakuwa anakuwekea na kushika akiweka kwa mdomo wako? Si unakula peke yako. Kuna yule mnakula na yeye, si unashika na inaingia mdogo mdogo. Kansa mwenyewe utakuwa unajipatia mwenyewe ukijimaliza. Sema amen. Na ndivyo hivyo maneno yanatumaliza sisi wenyewe. Tumtafute Mungu, tumkimbilie Jehova anayeishi milele kwa maisha yetu. Tutafute vaksini Yesu Kristo, maana utayaficha yote mabaya. Maana pasipokuwa na vaksini, mdomo wako unakuwa kama debe. Unajua debe kama haina mafuta inapiga kelele ikianguka. Ile debe ya zamani, wacha debe ya sasa ni mtungi. Hii mtungi sasa ikianguka chini, unajua hii. Lakini ile debe ya zamani ile tulikuwa na mafuta, ndio maana kwamba wamama wa zamani waliishi, walikuwa wanatumia mafuta ya samuli, inaitwa samuli, si ndio? Samuli. Siku hizi hakuna samuli. Na samuli ilikuwa inatoka kwa sunflowers na simsim. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mafuta ya chakula bado. Wacha leo hii Wakikuyu wamekuja, hata ukienda mahali hapa Kinoo wako na factory yao mafuta. Enda mahali hapo Uthiru hapa chini wako nayo nyingine. Enda mahali pale nyingine wako nayo. Kazi yao ni kuchukua lebo tu na kuweka. Ukifikiria umenunua kayo kwa kumbe umenunua kansa.
You don't know. Blue Band zamani ilikuwa very smart. Blue Band iko juu, Blue Band iko chini, top top Blue Band. Leo hii enda vile Blue Band zimetokea ni nyingi, aina tofauti. Cocoa butter ni tofauti, zimekuja tofauti. Hata hizi asali hizi enda, sio zile asali ya kitambo, sio zile honey za kitambo, wameziharibu. Hili maisha yako wewe mwanadamu ikawa mafupi duniani. Je, ni nini utakayofanya? I think niko na daktari yako hapa, umesoma pharmacy. You know this very vizuri. Kuleni vizuri pole pole. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikule vitu ambavyo vitatuua kesho. Itatumaliza. Tunapochekelea mwenzetu tukiongea na wewe umejisahau. Na tunaambia kwamba kidole inajua kunyoosha hii, na je hii inakwambia na wewe je? Unanyoosha kwa huyu na wewe je? Wewe naye inakwambia na wewe unasema huyu na wewe je? Yes. Unapozungumza angalia kwanza unazungumza nini mtu wa Mungu. Sisi wote tumefunikwa kwa damu ya Yesu na tunaishi kwa neema ya Mungu. Ni neema tu imetufanya tuko mahali hapa. Ni kwa sababu ya kwamba neema zingine zimetufunika. Wakati unapoona mtu akisema Yesu nisamehe, waseme Yesu, anaangalia neema uliyo naye karibu na yeye. Karibu, karibu, karibu zaidi. Yaani mahali pale unakaribia, unakaribia kwa Yesu. Unapotubu jasho moja ikitoka, kuna kanza moja unawachilia. Unaanza kuachilia virusi vidogo vidogo vikianguka vikitiririka. Ni kwa sababu unazing'oa zingine katika mwili wako. Haleluya. Mtu wa Mungu kwa hapa kweli. Lakini unapojiokelea wale kidogo ni kama uko na mzigo, yaani kama umekutesa sana. Unanitesa, siwamaliza haraka mimi nitoke hapa. Unanitesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kujua huyo marehemu alisoma na msichana wangu hapa anaitwa Doreen. Hapa she one school. Hapa huyu Doreen Khalai was one school. Akiwa form 1, Doreen akiwa form 1 alikuwa form 3. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tuangalie pia vyakula tunavyokula. Inaweza kukumaliza haraka, ama inaweza kufanya uishi. Na ukimweka Mungu mbele yako katika kutubu na kumrudia Bwana, maisha mengine Bwana atakuongeza. Na huwa nafurahia sana mara nyingi Reverend anapoongea mahali hapa akasema kwamba mahali hapa gym ni ya bure. By the way ni bure, enda ka gym pale unilipe. Au maji mzee? Hata mzee ajui maana nilichapa kama sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kujua. Yeah. Enda pale gym unalipa.